Ila Jerusalem ni mji wa wote na hakuna mwenye hati miliki ya mji huu. Kila dhehebu limeudhibiti mji huu kwa karibia kila dola iliyowahi kuwa ngumu imewahi kushikilia na kudhibiti Jerusalem. Lakini kwa kauli maarufu kutoka kwa Winston Churchill, aliwahi kusema inabidi Wayahudi waachiwe mji wa Jerusalem, wao ndio waliufanya ukawa maarufu. Mwaka 135 CE ambapo Warumi waliondoa Wayahudi katika mji wa Jerusalem na kubadili jina kutoka Yudea kuwa Palestina. Hii ni jina la Kigiriki lililotenga kuondoa muungano wowote walionao Wayahudi kwenye eneo hilo. Wayahudi wote walipigwa marufuku kukanyaga Jerusalem. Baada ya kuondolewa Judea, Wayahudi walisambaa katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa chini ya utawala wa Kirumi, Ulaya ya leo, lakini walishambuliwa kwa kila sehemu walipoenda. Katika karne ya 11 Wayahudi waliuawa na wapigania Kristo kwa kigezo kwamba wao ndio walimuua Yesu. Kwenye karne ya 14 Wayahudi waliuawa kwa madai kwamba wao ndio chanzo cha vifo vinavyojulikana kama The Black Death. Walituhumiwa kwa kubadili mahubiri ya Yesu na kushambulia majeshi ya Warumi. Wayahudi waliendelea kushambuliwa mpaka karne ya 19 ambapo baadhi ya Wayahudi waliunganisha nguvu ili kulinda chimbuko lao. Walianzisha kitu kinachojulikana kama Zionism. Hii ilikuwa itikadi ya kisiasa na kidini ambayo ililenga mambo mawili. Jambo la kwanza, ililenga kuzuia Wayahudi kushambuliwa, na la pili ililenga kuwarudisha Wayahudi Jerusalem. Wazionisti waliamini kwamba Uyahudi siyo tu kwamba ni dhehebu bali ni utaifa. Walidai kwamba Wayahudi hawana budi kuwa na taifa kama ilivyokuwa Wafaransa walivyo na taifa la Ufaransa. Harakati hizi ndizo ziliwarudisha Israeli. Leo hii itikadi ya Zionism ni itikadi ya taifa la Israel. Kufikia mwisho wa karne ya 19, harakati hizi zilisababisha Wayahudi wengi kuwa na makundi ya kuhamia Palestina. Kufikia mwaka 1903, kiasi cha Wayahudi 30,000 walikuwa tayari wameweka makazi yao Palestina. Kufikia mwaka 1914 kulikuwa na ongezeko la Wayahudi wapatao 40,000. Hapa sasa ndipo vita ya kwanza ya dunia ikaanza. Dola ya Ottoman ikaanguka, huku Waingereza na Wafaransa wakiyatawala makoloni ya Asia. Palestina ikawa chini ya Waingereza. Mwanzoni Waingereza waliruhusu Wayahudi kuhamia Palestina, lakini kadri ya Wayahudi walivyoongezeka, mvutano baina ya Waarabu na Wayahudi nao ukaongezeka. Pande zote zilishambuliana, huku kila upande ukidai unaonewa. Kufikia mwaka 1930 Waingereza walianza kudhibiti Wayahudi kuhamia Palestina. Mambo yalibadilika tena baada ya kuibuka kwa itikadi ya Nazi. Inakadiriwa kwamba Wayahudi milioni 6 waliuawa, waliosalia walikimbilia Marekani na Palestina kwa idadi kubwa. Kufikia mwaka 1944 idadi ya Wayahudi wanaoishi Palestina ilifikia asilimia 33 ya wakazi wote. Hii inasababisha nchi za Magharibi kuanza kumuunga mkono kuunda kwa taifa la Wayahudi, lakini nchi nyingi za Kiarabu hazikutaka jambo hili litokee. Mwaka 1947 uadui baina ya Wayahudi na Waarabu uliongezeka. Umoja wa Mataifa ulipitisha mpango wa kuigawa Palestina katika nchi mbili, moja iwe ya Wayahudi na nyingine iwe Israel na nyingine ibaki kwa ajili ya Waarabu. Palestina ambapo Israeli iwe na ukubwa wa asilimia 56 na eneo lote, huku Palestina ikabaki na asilimia 43.5 ya eneo. Katika azimio hilo, mji wa Jerusalem ulipaswa kubaki kuwa eneo la kimataifa kwa kuwa madhehebu yote yaliyochukulia kama eneo takatifu. Mpango huu ulishindwa kufanikiwa. Waingereza walishindwa kuzuia machafuko, hivyo kujiondoa kabisa, kuwaachia wahusika wadundane wenyewe. Wao waliondoka wakiacha machafuko nyuma. Wayahudi wao walikubaliana na mpango wa Umoja wa Mataifa. Tarehe 14 Mei mwaka 1948 Wayahudi walidai uhuru wa taifa lao.
la kuunda taifa la Israel. Wapalestina waliona jambo hili ni wizi na Wayahudi wamewaibia eneo lao. Basi kilichofuata ni migogoro na uadui baina ya Wayahudi na Waarabu. Kwa zaidi ya miaka 70 wamepigana zaidi ya vita 8 zisizo rasmi, huku mashambulizi madogo madogo ambayo hayana idadi. Katika vita hizi na migogoro hizi, Israel iliendelea kujinyakulia maeneo ya Palestina. Huu ndo mwisho wa stori hii ya Jerusalem. Endelea kusubscribe katika chaneli zetu na uwe unafuatilia kwa zaidi.